Fuatilia. Na mnapoenda kuona makansela mahospitalini, sinaambiaga una uchungu, si ndio? Una kitu umeweka moyoni, una jambo gani unafikiria? Wanajua the source of problem, chanzo cha tatizo hili ni uchungu. Wanajua, ndio maana wanakuletea watu wa kukushauri, hebu ongee na huyu ni bwana Unaanza kucheza ile mchezo, luka cheza, yaani hii kukurudisha katika nini, hali ya kawaida, kwa sababu inawezekana wewe mwenyewe kabisa kukataa uchungu. Hata kama umekataliwa, usiweke uchungu wa kukataliwa ndani ya moyo wako. Unanisikia? Shetani anajua nachokifundisha, kwamba anajua hii ndiyo sehemu mojawapo ya kuwashika watu wengi duniani. Hii ndiyo sehemu mojawapo ya kukwamisha maono ya watu duniani. Wakiwa na uchungu hawezi kufanya vitu vikaonekana, kwa sababu kila muda watatafakari walicho nini umizwa. Ndio maana nimesema hiki nazungumza ni kiwango kikubwa cha kiungu, cha kiungu, yaani kwamba ile neno lilosema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Hivi kama Mungu angepata pressure, kama kuna Wakristo wanatoka kwa Mungu, wanakuwa kwa Mungu, alafu ghafla unashangaa lipo kwa mganga linaagua. Hivi kama Mungu angekuwa na pressure, angempokea huyo mtu? Angempokea? Kama mtu anatoka kwa Mungu anaenda anakaa anafanya vitu vya hovyo, Mungu asingempokea kama na pressure. Na kama Mungu angekuwa na pressure, saizi wa Kristo wameshamwangusha kwenye kiti chake cha enzi. Huyu ndio aliyosema tumfanye mtu kwa nini? Kwa namna yetu, kwa mfano wetu. Sikiza nikwambie, kiwango cha ukomavu kitakufikisha pale ambako Mungu anataka. Achana uchungu. Walionizalisha wamemkimbia, si ndio? Anakaa ndani, yani anapiga huyo mtoto huyo, huyo mtoto ataendea haki, atapigwa makwenzi, yani atapigwa kila viboko vinavyotakiwa. Shida anasema baba yako, sema umesikia? Baba yako alinikimbia nikiwa mimi ni mjamzito na nimekuzaa kwa tabu. Bibi tu ashukuriwe, mama aliyokuwepo alinisaidia. Sasa na wewe unanisumbua. Kosa la baba kachukua mtoto, kula makwenzi ya mada, na mama akitoka hapo anamfungia mtoto ndani. Ndio maana tunapata sasa zile kesi za nini? Jinsia, dawa za kijinsia, sio za kijinsia. Kwa tunakuta na wazazi ambao wamepanic. Wazazi wamefanya, yani amefika mwisho, suluhisho ni kupiga na kufungia ndani. Hiyo sio jibu, hilo sio jibu. Ondoa uchungu ndani yako, ondoa uchungu ndani yako. Ukiwa na makumbukizi ya maumivu kwenye maisha yako, maanake kila unapokumbuka unajichimbia shimo la kuendelea wewe kufukiwa chini kutoka ufanikiwe. Wewe nisikilize tu kwa masikio yako mawili, lakini nenda kafanye kwa moyo. Amen. Mume ameachwa na watoto, anakusanya watoto wake, anaanza kuwaambia mama yenu alikuwa ni mtu mbaya sana. Anaanza na kulia, acha kutafuta huruma kwenye ujinga wako.
Mke wako ndio mmetengana, usianze kutenganisha tena mke na watoto wake. Nimesemaje? Yaani alivyokimbia, alivyofanya vitu vya ajabu. Kwa mimi watoto wangu nikawachukua, nikaweka hapa. Hata kama utaongea maneno 30,000, lakini kumbuka watoto wakishakuwa wakiwa na maisha yao, watatafuta mama yuko wapi na watamlea. Na yeye akifikia kwa sema, sikilizeni niwaambie watoto wangu, baba yenu aliwadanganya. Baba yenu nani? Yule mwenye kichwa kama panzi. Nilivyokuwa nakaa kwake, nilikuwa kama tambara la deki. Yaani muda wote ni vipigo. Nyinyi nakuuliza wewe, Gervas, wewe ungevumilia? Hamna. Na mimi na sasa napo nasema, hii alikuwa anampiga wewe. Umeona? Ngoma inageuka pale pale. Si ni kweli? Mtoto alikuwa anampigia simu baba, hapigii tena baba. Hapigii tena. Angalia, hawa ni wazazi wawili. Mmoja alifanya nawe kikao akamaliza, akaona kama amemaliza. Mwingine kaenda kufanya nao tena nini? Ngoja nikwambie ukweli. Mama akiongea, hakuna mtoto anapindua. Hayupo. Hayupo. Hata kama mama analala ameshiba, ameamka ameshiba, akipiga simu kwa mtoto akasema mwanangu, baba yako ameondoka bila kuacha hela, mtoto kule hali hela itarudi hapo. Nadanganya? Sasa mnaona hawa watoto hawa, baba amewajengea uchungu, mama amewajengea suluhisho. Ni Yesu, wakutane na Yesu. Na kama uko hapa nazungumza hayo mazingira alikukuta, mwambie Mungu, naomba unirehemu leo, nilishikilia makosa ya watu ambao hayanihusu. Nimesemaje? Naweza kuzungumza hapa mtu asinielewe. Naweza kuzungumza hapa mtu asipate kushika kitu. Lakini hiki ninachokizungumza ndicho ambacho kimetafuna maisha ya watu katika hii dunia katika asilimia nyingi sana. Mnaweza kusema Gervas, ni Afrika tu ndio tuna maisha haya. Ngoja nikwambie sasa. Mimi nimesuluhisha kesi ya watu wa nje, wazungwa. Huyu na huyu na huyu hawaongei, wana uchungu, hata wanapishana tu kama magari. Hata magari yana afadhali honi, umeniona? Hey. Lakini wao ni papa. Kwa hiyo hili jambo halijashika Waafrika peke yake, limeshika watu wa dunia, wana uchungu. Haleluya kanisa. Unaweza wewe leo uko tayari kutengeneza? Nataka kutengeneza na wewe. Si ndio? Nataka kufanya hiki kitu Mungu amekileta mahususi ili kila mmoja ajue kama anataka kuvunja na kuharibu ndoto yake, aendelee kumiliki uchungu. Kwamba bibi yangu aliniloga ndio maana anatembea kama nimekata sandaboli. Shauri yako, utakaa na uchungu. Ameshakuloga, kimeshaisha na umeshapona. Hey, mmenisikia? Nyie wa Kristo, nyie. Nyie wa Kristo. Sikizeni nikwambie, kufanikishwa na Mungu ni kuwa safi. Nilipokuwa nimejifungua hawakuja kuniona kanisa, naye kaweka moyoni. We, umeajiri kanisa lije likuone? Bwana Yesu apewe sifa. Si mmenielewa vizuri?
Yaani una makumbukizi, una vitu. Sasa Mungu anataka kubariki, we una uchungu, ukilala unawaza hivi, huyu Baba Josephati kichwa kama gerevasi, si kimekaa upande. Unazidi kureview maumivu badala ya kuambia Mungu nisaidie, maana unaweza. Ndio maana watu, Baba nitie nguvu nimalize mwendo salama, si ndio? Peke yako unaweza kusimama na Mungu na Mungu akakubariki. Peke yako unaweza kusimama na Mungu na Mungu akafanya maajabu. Peke yako unaweza kusimama na Mungu na Mungu akafanya vitu ambavyo hajawahi kufanya kwa mwingine. Ondoa uchungu ndani ya moyo wako. Maofisini huko ndio hatari. Huko. Hii. Acha uchungu. Namba 2. Makosa yapo.